Yanga kuchukua pointi 3. Mjadala saizi ukifunga goli 5 kwa timu ndio fedheha kwao. Umeshanielewa? Lakini Yanga kishinda 3-0 kwao wapinzani ni furaha. Umeona? Kwa hiyo Geita Gold jana nilikuwa na mshabiki mmoja Geita. Nasema kaka, wewe unafurahi umefungwa 1-0. Furaha yako ni nini? Anasema kawafunga hao EF na hao matutusa Simba Sport ndo hao kawafunge, mimi huwezi kunifunga goli 5. EF juzi nakwambia wewe nimekufunga gongo 5, ulinipiga pale kwenye majaribu ya mpunga. Leo nimekutandika goli 5, unasemaje? Akasema sasa kama Simba amefunga goli 5, mimi ni nani nisifungwe goli 5? Kwa hiyo kwangu imekuwa ni fedheha na lia, yani natamani ile mechi irudi tarehe 5 tufungane 1-1 au nishinde goli 1-0 dhidi ya Simba. Kwa sababu saizi imekuwa ni kama wananizihaki sasa, yani kama ni fedheha inakuja kwangu tena kwamba zile goli 5 ni kama nilifunga, yani ni kama saizi, yani ni kama ni miba, yani ni kama matatizo yale yananirudia tena mimi. Umeshanielewa? Kwa ninachotaka kuambia ndugu zangu, saizi hizi goli 5 itabidi niachane nazo kwa sababu wao watoto haziwastui tena. Hata Azam nikimfunga goli 5 hastuki, anasema bwana kama huyu Tutusa ulimpiga gongo 5-1, mimi unanifunga gongo 5. Haya, cha ajabu nini? Na maisha yanaendelea na kila kitu kinaendelea. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, kwangu ni fedheha zile goli 5. Naomba ndugu zangu, hata raundi ya pili tushinde goli 1-0 kwa sababu saizi haina maana tena. Yaani nikimpiga mtu anasema hey, wewe unanishangaa mimi kufunga goli 5. Haya, yule Tutusa mbona ulimpiga 5-1 pale Mkapa na maisha yaliendelea. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, nisipochukua ubingwa msimu huu kwa performance ile nichapwe viboko 100 na makofi 2. Performance timu ya kuchukua watu. Mimi kinachonifurahisha ndugu zangu guys, nataka nimalize. Ninachofurahia Yanga, ukiwatuma kazi wanafanya kazi, iwe Champions League iwe ndani, ukiwatuma kazi, yani hata tukipoteza dhidi ya EF nilipoteza, lakini unaona kabisa hii timu imepoteza, wametoa jasho mpaka la mwisho kabisa, mpaka lile jasho la mgongoni linaloshuka kwenye mstari wa equator linatoka kabisa, unaona kabisa mchezaji kweli amefungwa, performance unaona kabisa. Lakini sio timu inafungwa unaona kabisa bwana hawa wamefungwa, lakini mbona kuna uzembe umefanyika? Umeshanielewa?
Tuzungumze kidogo.
Ndio.
Mna mchezo hapo mbele wa Azam FC na umeongea kwamba hapa pengine unaweza hata Azam ukampiga bao 5. Hii kwako imekaaje? Azam pia wana kikosi bora.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Mchezo unakuja uko na Azam pia.
Narudia, nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Ndio maana nimesema hivi, mimi ni mtu wa fakti, mimi mzee wa fakti, sijawahi kuongea uongo. Mpira ni mchezo wa hadharani. Nitakataa hapa, nitapiga propaganda mdomoni, lakini wanaosikiza kwenye media, kwenye vyombo vya habari au kwenye hizi media kubwa barani Afrika wanasema huyu dogo anadanganya. Unavyozungumzia kikosi bora cha Tanzania, ukitoa Yanga, ndugu zangu, ukweli ni Mungu. Hata kama nitasema basi, kama nitakosea mtanirekebisha. Azam Sport Club ni moja kati ya vikosi. Kwa bahati mbaya saizi Dube ametoka, na ukizungumzia Dube, yule ndo mwamba, yule ndo taita, yule ndo mamba wa Azam.
Umepata taarifa?
Kwa nataka nikwambie hivi, kwenye performance Yanga Jumamosi, Jumapili nikipata sare nitashukuru, ila nikishinda nitafurahi zaidi.
Umepata taarifa?
Isipokuwa sare naiona kwa sababu wale watu ni wazuri. Faisali, ukiangalia wale wachezaji wengine wametoka Ivory Coast, wakina nani Sambade, yule winga yule machachari yule mwa Ivory Coast ni mzuri sana, anacheza vizuri sana. Wakina nani Akaminko ni wachezaji wazuri sana, kwa sababu uwanjani performance yao unaona, na wanavyocheza dhidi ya Simba au Yanga huwa tunaona jamani ni kivumbi na jasho. Lakini ninapopata matutusa kama wakina Simba na kupiga gongo 5, sasa naona jamani performance mimi mwenyewe naona ni fedhea. Sasa mtani ambaye nategemea mwaka 2020 nilikuwa na haha kupata, nilikuwa na kina Hipe na kina Moringa, sikufungwa. Tangu 2019 wamekuja kunifunga 2023. Kwa hiyo nategemea kwamba kwa performance hii, kwa Yanga hii jinsi tulivyowekeza, hawa ndugu zangu 2028 mimi ndo nitafungwa. Nikifungwa hapa katikati nitafute, nichape viboko 100 na makofi 2. Watu ninao, mimi nitafute, najiamini, performance ninayo, watu ninao, uongozi ninao, wanachama ninao hai wanaotoa pesa. Mimi mwenyewe ni shabiki na ni mwanachama natoa pesa. Leo nimekuja hapa Azam Complex kuja kuwa support.
Umeenjoy?
Nimeenjoy soka safi Simba Sport Club. Nimesema hivi, msimu huu Simba kwa namna anavyocheza anaweza kuchukua ubingwa, na mfungaji bora ni Fredi Michael Kouablan. Jamani, ukweli uongo? Super striker namba 9 bora Tanzania na Afrika Mashariki, Fredi Michael Kouablan. Umeshaelewa? Asipochukua kiatu nitashangaa sana ndugu zangu. Lile jitu mwitu msitu limejaa, liko fiti.
Tuzungumze kidogo.
Jamani, uongo ni ukweli?
Jitu mwitu msitu. Mmekuwa mkihusishwa na mchezaji wa Azam FC Prince Dube, lakini taarifa imetoka rasmi leo kwamba kuna klabu mmoja wapo ni watani wenu pamoja na Al Hilal.
Ndio.
Nyie hamuhusishwi kuhusiana na mchezaji bora sana Prince Dube.
Usimwamshe aliyelala. Umeshaelewa? Usimwamshe aliyelala. Sisi na Azamu ni pete na kidole. Sisi na Azamu tunakula sahani moja, japokuwa kwenye mambo ya nje, uwanjani performance inaonekana na upinzani upo, kwa sababu mpaka sasa tumecheza mechi kadhaa, ukiangalia utofauti ni ngapi? Ni mechi 2. Lakini Simba tumempiga, yani gepu tumempiga karibuni mechi 20 na kitu, yani gepu ni 30, yani ametupiga mara 30 na kitu, sisi tumempiga mara 50 na kitu.
Plus mara 58 saizi nafikiri kitu kama hicho. Sare ni 41. Kwenye rekodi nenda kaangalie. Hii hapa ni Google tosha. Yaani hapa nafungua mafaili. Ukiniuliza habari za Ligi Kuu Tanzania Bara tangu 1965 mpaka sasa hizi niulize anything, mimi nakwambia, kwa sababu mimi ni msomi moja, afu najua soka. Nimeanza kushabikia mwaka 2000 soka, kuanzia mchezaji wa Yanga namba 1 mpaka namba 11 wa mwaka 2000 mpaka sasa hizi nakutajia, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na miaka 10. Mimi nimezaliwa mwaka 90. Kwa hiyo nataka tuachane na hayo. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Azam FC wako vizuri, wako safi. Ikitokea tumemchukua Dube nitafurahi. Isipokuwa jamani, tusimwamshe aliyefanya nini? Aliyelala. Hili swala tulifanya nini? Tuliachana nayo hivyo hivyo.
Labda hamjatoa ofa, hamjaenda kupeleka maombi.
Wanasema wao hawajatoa, hatuwezi kutoa ofa kwa sababu tunajiamini ndugu zangu, kama bonus tu ile siku mnakumbuka ile mechi ya kule Mtwara ya Simba na Azam msimu uliopita. Wachezaji walilalamika kwamba jamani, ofa hatujafanyaje? Hatujapewa za msimu mzima. Sasa kama ofa kweli za milioni 20 30 unashindwa kuwapa wachezaji, unaweza kumchukua Dube wa milioni 700. Hizo milioni 700 kuna uwezo. Haya saa hizi penyewe hapa, Mungu nisaidie, unaona kabisa Mungu nisaidie, ubingwa wenyewe Mungu nisaidie. Yanga anaelekea kuchukua ubingwa. Haya, kinachosababisha kuchukua ubingwa ni nini? Ni salary. Hawana pesa. Ubingwa ni pesa. Kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania ni pesa. Lete watu wa uhakika. Nimemchukua Pacome, bingwa na MVP wa Ivory Coast ASEC Mimosas, nimemleta hapa. Wale watu hawaji kwa maneno, kwa propaganda. Tuache propaganda. Ukiwekeza mpira, ndio maana anasema hivi Simba Sport 2020 ndugu zangu, walikuwa ni alfa na omega, walikuwa ni mwanzo na mwisho, walikuwa na performance nzuri, uwezo ulikuwa safi na tulikuwa tunakiri, tulikuwa tunakimbia. Mimi hizi maiki nilikuwa nazikimbia, nilikuwa na Moringa, nilikuwa na Ipe. Hizi maiki kwangu zilikuwa kama kituo cha polisi. Lakini leo ndugu zangu nasogelea, natamba, nazungumza mbele yao, mbele ya wapinzani wao. Leo ni Mashujaa dhidi ya nani? Ya Simba. Natamba kwenye mechi yao. Waje hapa waseme. Na kwenye rekodi mimi naenda kuchukua bingwa mara 30. Wao wamechukua ubingwa mara 23. Hata 24, hata tufanye 27, tuwape tu 27. Tuwaongezee tu, tuwaongezee plus, tuwaongezee tu mara 27. Simba Sport amechukua mara 27. Tuwape tu vya bure. Kwa nataka nikwambie hivi, ikitokea wamelipunguza kwa mimi hapa nisipochukua tu ubingwa hata mara 5 mfululizo, so far nipo vizuri. Umeshanielewa? Kwa sababu mpaka saa hizi nikwambie Simba na huwa wanatamba, Yanga na wao hii rekodi sasa. Yanga imewahi kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo back to back. Umeshanielewa? Tumewahi kuchukua ubingwa mwaka 1968 kwa sababu ligi imeanza mwaka 1965. 1968 mpaka 72 Yanga imechukua ubingwa back to back mara 5. Umeshanielewa? Tumekuja tena kuchukua mwaka 1991 mpaka 93 back to back mara 3. Tumekuja tena kuchukua 96 mpaka 98 back to back mara 3. Tumekuja tena kuchukua 2014 mpaka 17 back to back mara 3. Safari hii tukichukua tena back to back inakuwa mara ngapi? Mara 3. Kwa hiyo itakuwa tumechukua back to back mara ngapi? 5. Simba Sport amechukua ubingwa na wapa rekodi, ndio maana nimesemea hii ni Google, yani hapa nafungua data. Simba imechukua ubingwa back to back mara hizo mara mbili. Imechukua mwaka 1976 mpaka 80. Simba amechukua ubingwa back to back mara hizo mara 5. Amekuja tena kuchukua mwaka 2017 mpaka 21. Ngapi hizo? Mara 4. Kwa hiyo amechukua mara ngapi? Mara 2. Kwa kwenye ligi kuu Tanzania bara ndugu zangu, nimefunga mjadala, mimi nataniana nao. Yaani hawa ni watani zangu tu na natakiwa nitaniane nao, sio wapinzani, ni watani. Mpinzani wangu saizi ni Azam Sport Club. Sina mpinzani. Mpinzani wangu ni nani? Ni Azam. Ila mtani ni Simba Sport Club na hagusi ubingwa mpaka mimi nitakapoamua. Mimi nikitaka 2030, nikitakapochoka nitachagua nimpe Azamu, nimpe Namungo, nimpe Ihefu, nimpe Lipuli, hata wa Champions League wa Championship daraja la kwanza nitaamua, nitampa nani wa kunibeza. Kuna makombe pale yapo 29. Naweza nikachukua moja nikampa Namungo au nikampa Lipuli ambayo yuko Championship. Nani atakayeniuliza? Mimi ndo mbabe wa ligi kuu Tanzania bara. Ole wako, shut up kuanzia saa hizi. Hakuna kuzungumza. Mbabe nazungumza na nitazungumza mpaka 2030. Nitaagana na Mama Samia Suluhu Hassan. Anatoka madarakani, tunaagana mama kwa heri, na ubingwa huu nitachagua kumpa. Ndio maana nimekwambia nikitaka nitampa hata Lipuli aliyeko Championship. Nikitaka nitampa Ihefu yoyote mwenye nidhamu nzuri, nitampa nini? Nitampa ubingwa. Mwenye nidhamu, hata Simba akiwa na nidhamu na mimi nitakupa ubingwa bwana. Wewe una nidhamu saizi umeshanyoka, una nidhamu nzuri, una adabu na discipline, chukua ubingwa. Isipokuwa akiendelea na kiburi hichi cha piga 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 mdomo, nitachukua ubingwa mpaka nitakapochoka. Timu ninayo, watu ninao, na nimewatuma. Nikisema Dickson Job mshike hapo nani, mshike hapo Chama, anashikwa. Nikisema yao yao huko Kapombe si nani Sambade Kibu Dennis asipite, hapiti.